Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo niko mbele yako kuweza kuelezea matatizo machache ambayo wateja wengi wamekuwa wakiyaulizia maswali yake. Swali la kwanza ni kuhusiana na NISSAN DUALIS, kwa nini zinakufa gearbox, lakini swali jingine ni kwa nini NISSAN DUALIS zinawaka moto. So niko mbele yako kuweza kuelezea haya matatizo mawili ambayo yanasababisha. Cha kwanza ni NISSAN DUALIS kufa gearbox na cha pili ni kwa nini NISSAN DUALIS zinawaka sana moto. Mbali na hayo, naomba nikwambie ni kwamba sisi kampuni yetu inaitwa Cairo Intertrade Company Limited, tunapatikana Posta, mtaa wa Samola Avenue, jengo linaitwa PSSF Samola House. Tupo floor ya 6, wing A, chumba namba 3. Otherwise, karibu darasani. Mtazamaji, sisi ni waagizaji wa magari kutoka Dubai, UK pamoja na Singapore, lakini kwa wewe ambaye bajeti yako ya kuagiza kutoka nje ya nchi imepungua, tunaweza tukakutafutia gari yoyote ambayo imetumika hapa ndani ya nchi. Baada ya kusema hayo, naomba tuingie moja kwa moja katika darasa letu. Kama ambavyo nimetoka kuambia ni kwamba magari yanavyokuwa yanaingia ndani ya nchi katika nchi yoyote yanakuwa yanakuja na changamoto mbili tatu ambazo zingine zinakuwa zinatokana na watengenezaji wenyewe au kitaalamu tunaita manufacturer problem, lakini kuna tatizo zingine ambazo zinatokana na watumiaji wenyewe kushindwa kujua how to handle their cars. So vitu vinavyosababisha magari kuungua in general ni kama ambavyo hivi ninavyovitaja. Cha kwanza kuna kitu tunachoita oil leakage. Hii oil leakage ni oil ambayo tunaiweka katika injini za gari zetu. Kwa hiyo ile oil unaweza kukuta labda kuna sehemu ambapo panavuja, ile oil inakuwa haikai katika engine, inakuwa inatoka. Kwa mfano oil ikitoka katika engine ikaenda katika mfumo wa exhaust, maanake exhaust muda mwingi unapokuwa unatembelea gari yako ni inakuwa ni ya moto. So unapokuwa kuna oil imeleak imeingia katika mfumo wa exhaust, ina ile situation inaweza ikasababisha gari yako kuwaka moto. Hiyo ni moja ya sababu. Sababu nyingine ambayo inasababisha gari nyingi kuwaka moto tunaita ni betri. Betri zinapokuwa zina matatizo. Kwa mfano betri yako umeifunga in a way ambapo inakuwa ina uwezo wa kucontact na bodi la gari, kwa hiyo inasababisha short. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu nyingine ambayo sitaki kuidadavua sana, lakini sababu nyingine ni ubadilishaji wa vitu ambavyo vimekuja na gari. Kwa mfano gari imekuja na original radio, lakini unapokuwa wewe unabadilisha ile radio ya kawaida unaweka radio ya kisasa. Unapoweka radio ya kisasa maana yake unabadilisha mfumo wa wiring. Sasa katika kubadilisha redio ya zamani kuweka redio mpya, maanake kuna nyaya ambazo utazibadilisha. Sasa inawezekana yule mtu alikuwa anabadilisha ile wiring ya mfumo wa redio aliweka nyaya ambazo hazina ubora au kuna kitu alikosea. Kwa vile vitu baadaye vinakuja vinasababisha short. Vikisababisha short ndio unakuta gari yako inafanyaje? Inawaka moto. Lakini vitu vingine vinatokana na equipment mbalimbali ambazo zipo ndani ya gari ambazo unakuta zimeshachoka pasipo wewe kuwa umejua au pasipo wewe kuwa umezirekebisha kwa wakati. Na unakuta watu wengi tukienda kufanya service za gari tunakuwa hatufuatilii sana hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta kuna equipment ambayo ipo katika engine lakini imeharibika, lakini wewe hujagundua. Baada ya muda unakuta sasa ndio inasababisha gari inawaka moto. So hivyo ni vitu vya general ambavyo vinasababisha magari kuwaka moto, lakini point yetu leo tunataka tuzungumzie ni NISSAN DUALIS, kwa nini zinawaka moto, kwa nini zinakufa sana gearbox. So twende kwanza kwenye point. Watazamaji wangu, moja ya tatizo ambalo linawakumba watumiaji wa NISSAN DUALIS ni pamoja na gearbox kufa. Sasa hili swala la gearbox kufa haliwahusu watumiaji wenyewe, linawahusu watengenezaji, na tatizo lipo katika upande wa gearbox zenyewe. Mwanzo tulikuwa tunatumia gearbox ambayo inaitwa automatic gearbox, lakini baadaye wakaja wakaboresha mfumo wa gearbox, ikaja mfumo ambao unaitwa CVT au kwa lugha ya kitaalamu tunaita continuous variable transmission. Huu ni mfumo wa kisasa ambao una faida zake nyingi, lakini umekuja na hasara chache. Moja ya hasara ni pamoja na gearbox kufa. Kinachotokea ni kwamba katika huu mfumo kuna kitu kinaitwa speed sensor. Kazi ya speed sensor ni kuweza kuchukua taarifa ambazo zipo katika engine na kuzipeleka katika gearbox. Taarifa ambayo inachukuliwa katika engine ni rotation ya mzunguko wa engine, kwamba dereva anapokanyaga mafuta anavyotaka kuaccelerate kwa haraka, maanake engine inakuwa ina mzunguko mkubwa. Kwa hiyo inapokuwa na mzunguko mkubwa, tafsiri yake ni kwamba gia inatakiwa ipande labda kutoka gia namba 1 kwenda gia namba 2. Kwa hiki kifaa kinapokuwa kinakufa, maanake kinakuwa kinashindwa kuchukua taarifa sahihi kwa muda sahihi.
Na kinapokuwa kinatokea swala kama hili hapo, ndio linaanza kusababisha gearbox kufa, kwa sababu unaposikia kwamba gearbox imekufa, manake haibadilishi gia zake kwa wakati au haibadilishi gia kabisa. Yaani ukisikia gearbox imekufa ni maana yake either haibadilishi gia au haibadilishi gia kwa wakati. Kwa hiyo katika huu mfumo wa CVT, hicho kifaa kikifa, maanake kinasababisha taarifa inakuwa haiendi kwa wakati sehemu husika na kusababisha ile gearbox inakuwa haifanyi kazi inavyotakiwa. Watazamaji wangu, baada ya kuelezea kwa nini NISSAN DUALIS zinakufa sana gearbox, naomba tuende katika pointi ya kwa nini NISSAN DUALIS zinawaka moto. Sasa matatizo ya NISSAN DUALIS kuwaka moto yako katika hizi hizi gari ambazo zina mfumo wa CVT, na haya tunaita ni matatizo ambayo tunaita ni cooling mechanism problem. Ni kwamba mfumo wake wa upozaji ndio ambao una matatizo. Kwa hiyo haya matatizo yanapokuwa yanatokea katika gari yako ndio yanasababisha hiyo gari iweze kuwaka moto. Naomba nikuelezee kwa sababu unaweza kuwa hujaelewa. Ni kwamba gari inapokuwa inatembea, maana yake injini yake inakuwa inachemka. Inapokuwa inachemka, kuna mfumo wa kila gari una mfumo wake wa kujipoza ili mradi iweze kuendelea kufanya kazi hata kama imechemka. Sasa katika hizi NISSAN DUALIS mfumo wa kuweza kuipoza gari ndio ambao una changamoto. Kwa kile kitendo cha kuwa na changamoto, maanake inafika kipindi gari inashindwa kuvumilia lile joto ambalo inajitengenezea, alafu ile taarifa inapelekwa katika gearbox. Hizi gearbox za CVT haziwezi kuhimili joto kubwa likiwa limekwisha kuzidi. Joto linapokuwa limezidi, maanake zenyewe zina fail. Zikisha fail ndipo tatizo la moto linapokuja kutokea. Na hili ni swala ambalo linaweza likatokea pasipo wewe kuwa umedetect katika dashboard yako au katika alama yoyote. Unaweza kuwa unaendesha gari yako, ngoja tu ukashtukia kwamba gari ghafla imestop, haifunction, alafu ghafla unaanza kushtukia gari inaanza kuwaka moto. Lakini kinachotokea ni hicho kwamba gari ime overheat. Baada ya kuoverheat inapeleka taarifa katika gearbox na gearbox ina fail. Baada ya gearbox kuwa imefail, ndio gearbox source ya moto inaanzia kule, then inaenda katika engine, na baada ya hapo gari yako inawaka moto. So kwa wewe ambaye unamiliki gari kama hii hapa, kwa sababu haya ni matatizo ya watengenezaji wenyewe, unashauriwa uweze kununua kitu ambacho kinaitwa aftermarket oil cooler. Huu ni mfumo wa kisasa ambao unaununua unakuja kufunga katika gari lako, ambao unaisaidia gari yako kupoza. Ni kwamba gari ina uwezo wake wa kupoza, lakini unaiongezea uwezo tena wa kupoza wa ziada ili mradi kuweza kuepukana na haya matatizo. So hiki ndio kitu ambacho kinakuwa recommended sana kwa watu ambao wanatumia hizi NISSAN DUALIS zenye mfumo wa CVT. Uweze kununua aftermarket oil cooler, then uje uifunge. Ukishaifunga maanake unakuwa umeepukana na tatizo la gari lako kuwaka moto. Otherwise unakuwa upo katika danger, kwa sababu hili ni tatizo ambalo wewe unaweza ukashindwa kulizuia. Kitu kingine ambacho tunakipenda kukirecommend sana kwa wateja wetu wa magari wote ambao wanafanya kazi na sisi au hata ambao wafanya kazi na sisi ni jinsi ya kuimaintain gari yako. Sasa tukija katika NISSAN DUALIS ambazo zina mfumo wa CVT, maintenance yake iko tofauti kabisa na maintenance ya gari au NISSAN DUALIS ambayo ina mfumo wa automatic. Kwa hiyo hizi coolant ambazo tunaziweka katika gari zetu zinakuwa zinatofautiana. Kwa mfano katika CVT kuna kitu tunakiita CVTF. Hii CVTF kirefu chake ni Continuous Variable Transmission Fuel Oil. Maanake ile oil unaiweka katika gearbox ya kawaida ya automatic ni tofauti na oil ambayo unaweka katika gearbox ambayo ina mfumo wa CVT. Kwa hiyo hizi ni recommendation ambazo tunapenda kukushauri mapema kabisa, usiweze wewe ukajichanganya, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea katika magari ya wateja unakuta ni matatizo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa umemiliki gari kama hii, usiweze kuimiliki kwa mazoea kwamba tumeshazoea gari huwa tunafanya A B C D. Hapana, haya ni magari ya kisasa, yamekuja na mifumo ya kisasa. Kwa hiyo unashauriwa pia na wewe ubadilike katika maintenance yake. Kama hujui, unaweza ukatutafuta watu ambao tunajua na tukaweza kuwaelezea. Lakini mbali na hayo, najua kuna watu wengi wanaweza kuwa wamepata uoga wa kutaka kuagiza au kununua NISSAN DUALIS. Naomba nikutoe hofu. Hizi ni gari nzuri, ni gari za kisasa, ni gari ambazo zina features nyingi za kisasa, lakini kinachohitajika ni wewe kuwa na uelewa juu wa haya mambo. Lakini pia kama ukiona kuweza kuimaintain gari ya CVT hutoweza, basi unaweza kumwambia kadira wako kwamba usinitafutie yenye mfumo wa CVT, nitafutie yenye mfumo wa automatic ambayo yenyewe inakuwa tu ni ya kawaida, kwa sababu kuna mtu anaweza akasikia haya maelezo lakini akawa ameogopa kwamba sasa hizi gari ambazo tena zinawaka moto sije kaje ikaniwakia moto. Hapana.
Kinachotakiwa tu ni wewe, kama umenunua gari yako na mfumo wa CVT, tafuta hela, njoo hata ofisini tuweze kukuagizia hiyo oil cooler, au kama hiyo uwezi, tuweze tukakutafutia gari ya NISSAN DUALIS ambayo ina mfumo wa kawaida wa automatic. Hayo ndio ambayo nilikuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Mr. Sabyy kutoka Cairo Intertrade Company Limited. Unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram, unaenda kwa jina la Mr. Sabyy, lakini pia unaweza ukafuata ukurasa wa kampuni kupitia Instagram na unaenda kwa jina la Cairo_Intertrade. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube usisahau kusubscribe, na kwa wewe ambaye una wish kufanya kazi na sisi, namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Kama una swali, kama una chochote, na kama unahitaji gari la aina yoyote, usiogope kuchukua namba zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye bajeti yako ya kuagiza gari kutoka nje ya nchi imekwama, usisite. Pia tunauza magari ambayo yametumika ndani ya nchi. Naomba nikwambie kampuni yetu inapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaloitwa PSSF Samora House. Otherwise, ciao.